Naam, sasa tunakwenda hatua ya pili ambayo itakusaidia kushinda dhambi za zinaa. Hatua ya pili, kubali ya kwamba zinaa ina madhara. Kubali ya kwamba zinaa ina madhara, na ina madhara kwenye maeneo makubwa matatu ya utu wa mtu. Mtu ana maeneo makubwa matatu: ana roho, ana nafsi na ana mwili. Ana roho, ana nafsi na ana mwili. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, maandiko yanasema, na Mungu mwenyewe awatakase ninyi miili yenu, nafsi zenu na roho zenu. Ikiwa ina maana mtu ana roho ambayo ndio uhai wenyewe au ndio mtu halisi, ana nafsi sehemu ya akili, hisia na maamuzi, na ana mwili ambao ni kasha la kubebea roho na nafsi. Kwa hiyo unapofanya uzinzi, kubali ukweli ya kwamba uzinzi unakuathiri kwenye maeneo yote matatu. Unakuathiri kiroho, unakuathiri kwenye nafsi na unaathiri mwili wako. Na hayo ni mambo ambayo nataka uyakubali, ukubali kwamba madhara sio tu kwamba utapata aibu, utafanya nini au vitu kama hivi ambavyo vinajulikana kwenye jamii. Kubali kwamba unaathiri maeneo yote matatu ya utu wako. Ukishakubali huo ukweli kwamba uzinzi unadhuru roho yangu, kila nikienda kuzini roho yangu imeathirika, kila nikienda kuzini nafsi yangu imeathirika, kila nikienda kuzini mwili wangu umepata madhara. Na naongelea uzinzi maana yake ukijichua, ukitazama picha za uchi, ukifanya chochote ambacho ni cha kizinzi, ukicheza michezo ile ya kushikana shikana, kuna wengine mna amzini ile kumalizia, lakini mnachezeana, yani ukifanya hicho kitu umeathiri roho yako, umeathiri nafsi yako na umeathiri mwili wako. Ukikubali hii point, ukikubali huu ukweli kwamba madhara yanagusa kila eneo, hautaufurahia uzinzi, utaanza kufikiri cha kufanya.